Pamoja na jitihada za kuhamasisha jamii juu ya kujikinga na maradhi yasiyoambukiza kwa jamii ya Wazanzibari, bado kuna kundi la wanafunzi linaonekana kuachwa kupatiwa elimu hiyo, ikiaminika wao wana nafasi kubwa ya kuwa mabalozi kwa jamii wanayotoka. Jumuiya ya kupambana na maradhi yasiyoambukiza visiwani Zanzibar wameona ni muhimu kuanza utaratibu wa kuwafikia wanafunzi katika maeneo mbalimbali, wakianza na wanafunzi wa skuli ya sekondari Kianga wilaya ya Magharibi au Unguja. Akitoa mafunzo hayo kwa wanafunzi, meneja kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Omar Abdallah Ali, amewataka wanafunzi hao kuvitambua viashiria ili kuweza kujikinga na maradhi yanayoua kwa kiwango kikubwa duniani.
Utumiaji wa mafuta kwa wingi, yaani ile asubuhi mafuta, mchana mafuta, jioni. Na sasa hivi watu wengi tuna tabia hiyo, chips asubuhi, mchana, jioni, asubuhi karangazia mafuta yakiwa mengi ndani ya mwili inasababisha. Chengine tumeambiwa kutokufanya mazoezi. Najua vijana kama hapa bila nafanya mazoezi nyote, si ndio? Si lazima ukimbie sana, lakini kufanya mazoezi. Nyingine ambazo hazikutajwa pale, utumiaji wa tumbaku na sigara. Vijana hiyo wengi wanaipenda, sawa eh? Ni kichocheo cha kupelekea maradhi hayo, utumiaji wa tumbaku na sigara. Nyingine utumiaji wa pombe vile vile unapelekea ugonjwa wa kisukari. Tumeambiwa moja kubwa kwenye familia, ilikuwa kwenye familia yako kuna sukari, wana watu wanaogopa sukari, na wewe unaweza kupata sukari.
Baadhi ya wataalamu wengine wa maradhi hayo walioambatana na jumuiya hiyo katika skuli ya sekondari Kianga, ambao wanaamini wanafunzi wana nafasi kubwa ya kuelewa maradhi hayo kutokana na kundi kubwa kuwa ni wahanga wa maradhi haya.
Yaani ndani ya damu zetu sisi binadamu kiwango cha sukari kuna kiwango chake maalum kinachotakiwa. Endapo kikizidi hicho, tayari wewe utakuwa ni mgonjwa wa sukari. Sasa basi, na maradhi haya husababishwa sana endapo kongosho, yani ile pancreas tunayosoma skulini, inapokuwa inashindwa kutoa homoni aina ya insulin. Insulin huyu homoni kazi yake ni kuregulate, yani kuweka sawa kiwango cha sukari ndani ya miili yetu. Endapo pancreas, yani hiyo kongosho, ikishindwa kutoa kiwango stahiki cha insulin, basi huenda ukapata maradhi aina ya maradhi ya sukari, yani diabetes. Na aina hii ya maradhi, kuna aina tatu za maradhi haya ya sukari. Kuna aina ya kwanza ya diabetes, yani diabetes type 1, kuna aina ya pili na kuna aina ya tatu. Aina ya pili, aina ya tatu hii pia inaitwa kwa jina jingine gastrointestinal, yani ni kisukari cha uzazi.
Hakuna umri ambao unaweza kufanya nini, unaweza ukasema kwamba akifika hapa ndo naweza kupata sukari, si ndio? Haya, sasa.
Baadhi ya wanafunzi wanatumia fursa hiyo kutoa maoni na kuuliza maswali ambayo wanahisi yatawasaidia katika kupata uelewa zaidi ili na wao wafikishe ujumbe huu kwa wengine ambao hawajapata elimu hiyo.
Kuna sukari ya kurisi. Je, hiyo sukari ya kurisi mfano anayo baba anaweza akarisi mtoto, au katika familia ile hata kama mtu yupo anaweza akarisi ule ugonjwa wa kisukari?
Nauliza, mgonjwa wa kisukari unatibika? Na kama unatibika, mbona watu wengi wankufa kwa kisukari?
Hayo maradhi ya sukari yanakuwa yanamtokea yani kwa miaka mingapi, au yanakuwa yanakutokea tu ndio vile ukirithi kwa miaka yoyote unaweza ukapata sukari, au lazima kuna kiwango maalum ukifika vile unakuwa lazima unapata hiyo sukari?
Mapema elimu hiyo imefikishwa kwa njia ya igizo kutoka katika kikundi cha wasanii cha Thesode, ikiaminika wasanii hao wana nafasi kubwa katika suala la kuelimisha watu, lengo ikiwa ni kupunguza kasi ya maradhi yasiyoambukiza nchini.
Kwani unamtakia nini cha njia?
Anauma.
Haumwi.
Haya, Binti Himidi, unakwenda hospitali wewe mjamzito au nani? Ni mwenzetu bana.
Hasa mimi mjamzito umri huu na wewe tena umri huu mimi nachukua ujauzito, nachukua ujauzito wa nini?
Unatute sasa unakwenda hospitali mwenzetu kufanya nini?
Sikiliza shemegi, labda wewe utanifahamu.
Ha.
Nimemwambia chanjia we, mie naenda hospitali kwa sababu siku hizi kuna maradhi yasiyoambukiza. Wewe.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kuenezwa katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.